Ni katika watu wakarimu, watu waungwana sana. Lakini vile vile na ukihesabu orodha ya wasomi mabalozi, mkoa wa Tanga unaweza kuwa na mabalozi 10. Mimi msiniingize mimi, yani wale mabalozi wa Tanga wenyewe ukiwahesabu kuanzia Zahara Nuru, Mheshimiwa Balozi Maharage, Mheshimiwa Balozi Mshangama, Mheshimiwa Balozi Kasim, Mheshimiwa Yakubu, sijui wana sifa gani, lakini bahati imewaangukia kwamba madiplomats wengi wanatoka kule Tanga. Lakini wacheza mpira, watu wenye ushahiri, Shaban Robert, ni mtu wa Tanga. Kwa hivyo nadhani kuna dini pia, dini imesheni sana Tanga. Zote dini ya Kristo, lakini zaidi dini ya Kiislamu. Taasisi nyingi ziko pale ambazo zimejikita. Kwa hivyo hata ukisema kwenye huu utalii halali, basi nadhani destination ni Tanga hata kushinda maeneo mengine ambayo wameanza nayo. Buibui ya Ukaya haya ndio ya kwetu hasa. Najua huko Kilwa, Mafia, Zanzibar, Pwani na Dar es Salaam, lakini sisi tumelibeba hasa katika ukubwa wake. Na ukienda sasa hivi Tanga kuna eneo linaitwa Swahili Lounge. Ukienda pale Swahili utavalishwa baibui la ukaya, utavalishwa kanga, utapigwa picha, hata ukitaka upigwe upakiwe hina pale, ufukiziwe udi, utafukiziwa huku ukipepewa na vipepeo vile. Kwa hivyo wale wakina mama kwa kweli tena wakikupa na tabasamu ambalo utalipenda. Ndio maana wasema Tanga waja leo kuondoka majaliwa. Kwa hivyo karibuni sana Tanga. Sisi tunasema talii Tanga, na mwanze na nyinyi wanahabari. Hapa tukipata programs fulani hivi tutachukua wanahabari wote tukawapeleke tour ya Tanga ili kuweza kufanikisha. Lakini kwa leo tumekuja.